Damu. Basi changeni damu hata ya kondoo, mimi niwe nalisha watu jimbuzi kila jumaa ngapi? Au jing'ombe au jinini. Wajue Masalama, kwa Masalama siku fulani unakula nyama.
Eh.
Kibosi hela nyinyi mnataka damu za watu hapo ndo mnatufanya sisi wengine tunaogopa kuja huko mafilimasoni. Haya, yule mama Hassan saizi mwanae kamezwa. Ina raha gani? Hata kama unaipata hiyo hela unaitumia ya nini wakati unakaa unawaza unatafakari?
Bana, mambo vipi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida leo tumemtembelea mama yetu, Mama Salama, mama kutendisha, mama wa habari bana. Bila yeye sisi hatuwezi kupata habari yoyote bana. Ila kuna habari za ndani ndani, tukasema ngoja tupite kwa mama yetu Mama Salama aweze kutupatia hizo habari. Mama wa Salama, habari yako?
Safi.
Unaendeleaje mama yetu?
Poa.
Vipi harakati lakini?
Ah, mkubwa Mungu.
Unafanya kazi?
Kazi kazini.
Kwa pesa inaingia saa hizi.
Akibosi.
Yale mambo ya kusema au mimi naamka asubuhi na kwa jirani nikinaendelea bado au
Yaani zile zina nafasi yake na kazi yangu pia ina nafasi yake.
kwani bado hujawanyoosha kabisa?
Ah, ndo naendelea kuwanyoosha, sio unajua watu wazima, mtu mzima viungo vyake vigumu. Kwa mpaka uje uvinyooshe vikae sawa unachukua muda kidogo.
Lakini nasikia bado ni heka heka tu, na ndio maana unaona kila siku sisi mtaani kwako, kila siku sisi na wewe, wewe na sisi.
Na mimi najua kwa mtaani kwetu si heka heka. Hapa poi hapa boi. Yaani huku heka heka. Kila siku pambe tu.
Sasa tukikuhamisha huu mtaa huoni kama utawachia majonzi kulingana na jinsi hali ilivyo?
Vibaya mno. Jinsi wanavyonikubali, wataumia sana.
Vipi mama yetu? Matukio ni mengi, matukio ni mengi na ni makubwa ya kustaajabisha sana. Kwa mtu wa kawaida anaweza akasema haya ni maigizo. Kwa mtu asiyeelewa anaweza akasema hawa wana act. Kwa hiyo hebu sasa tuambie nini kinachoendelea. Sisi tunaoona hii hali ilivyo, sisi tunaofahamu kidogo, unaweza kuwaelezea hata watazamaji pia.
Yaani ni hivi, kwa mtu ambaye uelewa wake pia ni mdogo ataona tunaigiza, ataona sisi tunafanya nini, ataona kama vipi, lakini hivi ni vitu ambavyo vipo na vinatokea mtaani kwetu. Labda msichokielewa hicho. Ndio maana nikakwambia kama nao unataka mtaa wako na uona umetrendi, niite Salama watu.
Bana. Ukipiga simu tu unatuambia kuna jambo jipya. Leo tunataka tujue hilo jambo jipya bana.
Ni kuhusiana na hawa vigagula wa mtaa wanaotutesa, wanaotupa eka eka, watu hatulali kufanya yetu. Ukiamka kwanza umechoka, basi eka eka, unawasaidia wako na kulibeba studio hilo joka. Yaani sasa hivi cha kushangaza, juzi yule dada alikuwa anafanya madawa yake ili mradi yule Hasani atoke. Hasani si unajua kamezwa, ili Hasani atapikwe. Kilichofuata yule dada kafanya mambo yake, tumeungurumishiwa, joka limeunguruma mtaa mzima ulikuwa unazizima, yani unatetema. Kwa sababu na hilo joka lilivyokuwa lina, yani linaonekana nilijoka nilikubwa. Sijawahi kuliona kwa kweli, sitaki kutrendisha uongo. Ila kwa ile kishindo na muungurumo uliokuwa unasikika mtaani, ina maana hilo likitu ni likubwa sana. Ila sasa ile joka limetoa sharti jipya. Sisi tupo, sisi tuna henghengi nyumbani kwake. Sasa hivi nyumbani kwake ndo kumeamsha hatari. Maana mama yule ni kutwa nzima yeye ni miudi, sijui minini, yani yeye anachoma midawa tu. Ndio ile mwanae afanyeje? Atoke. Lakini ndio imebuma. Wanachotaka sasa hivi mtoto wa Latifa ndo aje amezwe, yule Hasani atoke. Haya, yule Hasani ana faida gani na kashakula chumvi nyingi? Waje wakakameze kale kamalaika ka watu ambapo hakana hatia kale, hakaelewi wala nini. Na nilishawahi kuwatrendisha kwamba ule mtoto jamani, Hasani yule sio mtoto wake. Kwa nini yule joka analeta ugaigai? Kwa nini yule bibi anataka kufanya kafara ya damu ya mtu mwingine kwenda kuiunganisha pale? Unajua yule bibi mimi ananichosha.
Da, si.
Yaani sijapata zale la kukutana na yule bibi live. Alafu mkanishuhudia mimi yule bibi nitakavyompa makavu yake. Kwa sababu kwa nini yule mtoto anawana yule bibi anajua kabisa, kwa sababu historia kwanza kabla ya mtoto yule mimba yake ikiwa mama yake ndo mjamzito, ili trend tukaifumba sisi kama kawaida yangu. Tukaenda tukampanga yule Hasani na akapangika na akafungwa tu. Kitanda akizai alamu. Kweli kabeba mimba ndio mwanaume mwingine kikazalia ndani kwako. Na hii mimba kaibeba akiwa kwenye mahusiano bado wewe ni mkeo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kikifamilia kikawaida, siri imezibwa. Mbaya zaidi ukamchome baba wa watu damu yake, ukammezesha hilo joka eti ndo mwanae atoke. Wewe unaelewa hapo? Si kafara linataka vipitishwe tu kupitia mtu mwingine. Yaani yule mama anachokifanya anakosea, tena anakosea sana. Kama joka lishammeza Hasani, basi tufanye imeisha, wewe unapata hela. Si hela zinatoka sijui mawinguni, sijui zinatoka wapi, wanatufanyia mambo ya ajabu, wanatufanyia mambo yasioeleweka. Mbona hizo hela sio wenye shida zetu hatupewi?
Awambie basi ziela tu nenda kawapa watu wasiojiweza. Ningeona kweli lijoka lina akili. Hela yeye mwenyewe ukimwangalia hana ana maendeleo gani?
Mm.
Ukimwona yule mama labda na nguo zake nyekundu kama mganga wa kienyeji. Kutwa nzima akaanza kutubadilishia maalum nyekundu, maalum nyekundu, kama kaambiwa avae madela plane na wachawi wenzie.
Mm. Mm.
Yaani eka eka. Mimi ninachomchana tu aachane na ule mtoto wa watu. Yule mtoto jamani sio wa Hasani. Ajueni hilo na litambue hilo, ndo mama mko na ndo nakuchalazia tena kwa mara nyingine, mtoto sio wa Hasani. Kama unataka kufala lako kumtesa dada wa watu, akae hana mtoto pale alipo ndo yule yule, na haijulikane kizazi mmemfunga au mmemfanyeje, mlivyo na mambo ya ajabu wagaigai wakubwa nyinyi. Inavyoonekana watoto wake wanawala huko tumboni. Sasa kaona haifai amchukue na huyu wa duniani. We bibi we jishikilie.
Da, aisee, kumbe ni kazi kweli kweli. Sasa mama wa Salama, tunajua wewe na Latifa ni marafiki ambao tunaweza tukasema ni ndugu. Sasa yeye Latifa anasemaje juu ya hilo? Make unaweza kuta na yeye ameshaungana nao pia, huwezi jua.
Kwenye kuungana nao sijajua kwa sababu sijakutana na Latifa siku mbili hizi.
Mm.
Ila sidhani kama anaweza kaliafiki hili. Kwa sababu hili ni zito jamani.
Mm. Mm.
Mwanao. Mimi mwenyewe kinachonifaa mimi ingekuwa labda unajiunga na Freemason unaomba utoi kafara wewe, mbona mimi wewe ningewatafuta.
Eh.
Unaomba utoi kafara, umtoi mwanao, umtoi nani? Mimi ningewatafuta. Au kama yupo Freemason hivyo jamani, Mama Salama niko live, napenda hela kuliko kitu kingine. Napatana na hela kuliko kitu kingine. Na ili nikave mahitaji yangu madogo madogo.
Eh.
Lakini sasa nyinyi mnataka damu. Basi changeni damu hata ya kondoo, mimi niwe nalisha watu jimbuzi kila jumaa ngapi? Au jing'ombe au jinini. Wajue Mama Salama, Mama Salama siku fulani unakula nyama.
Eh.
Kibosi hela nyinyi mnataka damu za watu hapo ndo mnatufanya si wengine tunaogopa kuja huko mafilimasoni. Haya, yule mama Hassan saizi mwanae kamezwa. Ina raha gani?
Mm.
Hata kama unaipata hiyo hela unaitumia ya nini wakati unakaa unawaza unatafakari jinsi ya mwanao utamfanyaje mambo mengine yaendelee. Haya sio maisha.
Da, kwa hiyo unamshauri vipi sasa rafiki yako Latifa? Upo tayari kumsaidia kwa namna ipi labda?
Kiukweli kwa Latifa niko tayari kumsaidia kwa design yoyote.
Mm.
Jamani mnanijuaga nikivaliaga njuga swala la mtu.
Mm.
Sinaga baya, mimi natumiaga mpaka gharama zangu. Yaani mimi kwangu hasara lo. Pesa makaratasi.
Mm.
Natumiaga mpaka gharama zangu ili jambo nilikamilishe. Kwa kweli hili nalivalia njuga Latifa anihadisie.
Mm.
Asinihadisie. Ninavyokuambia leo nikitoka hapa napiga simu Sumbawanga. Naambia jamani nipeni msaada kumsaidia huyu mtoto.
Ah.
Kwa sababu sasa hivi mimi nina misaada yangu nilopewa ya kunasisha wachawi. Sasa hivi nawatrendisha jamani, sina baya.
Eh.
Yaani anayegusa nyumba yangu amenasa, anayegusa mwembe wangu amenasa. Ninavyokuambia kilinge cha wachawi pale chini nimekiondoa.
Eh.
Wanaogopa akigusa mwembe, ukiugusa umenasa.
Mm. Ah, bana. Nikukatishe kidogo bana. Nasikia kuna tukio la kumnasisha mtu bana.
Nimemnasisha Hadija, mimi nataka baya.
Eh.
Maana sijataka mambo mengi. Nilishawatrendishia jamani, sasa hivi mimi niko vizuri. Nina vijinguvu nguvu vyangu nimepewa, natolewa huko Sumbawanga. Na sipewe tena mbibi kama kawaida yenu mvozoea wachawi wa waganga mpaka wa bibi. Huyu sasa hivi mtoto mdogo ensamboi wa watu.
Basi ipo siku utakuja kwa Hadija bana. Sasa vipi kuhusu huyu mama Hasani? Huyu mama kashakuwa gumzo sana mtaani. Yaani mama kila kona unasikia nyinyi mnaenda kwa yule mama. Ninyi vipi yule mama anaendeleaje? Yaani kila mtu anatuuza habari ya yule mama. Vipi sasa mama Hasani? Yeye unamshauri nini kwa haya matukio yanayoendelea mtaani? Kwa hivi vitu anavyovifanya hapa mtaani, unamwambiaje sasa aame mtaa?
Kwa kuhama mtaa, hiyo maamuzi wataiamua serikali, na kuna kuelekea sasa tutabidi tuwahamishe kibabe. Kwa sababu kila tunavyolifanya haviendelei, kila tunalolifanya jamani, mwisho wa picha tutawalipia kodi za sehemu zingine wahamie nao wawapekele watu wengine, maana kwetu washakuwa kero.
Mm. Mm. Mm.
Ukitoka Mama Hadija unaingia Mama Hasani. Sasa hivi ni Mama Hasani. Joka lile tunaloliombea Mungu lisije likatoka nje likazuru watu wengine.
Mm. Mm.
Tunatamani liendelee kuwatesa familia yake hivyo hivyo.
Mm.
Ila pia kwa swala la mtoto wa Latifa, kwa kweli yule kaka mwenye yule mtoto ni mshikaji wangu kweli, yani mwanangu sana. Kwa siwezi kuona damu yake ikiteketea nikiwa naiangalia hivi.
Mm.
Shakula bia zake sana, shatoka auti zake sana.
Mm.
Umeshaelewa eh?
Mm.
Kwa hiyo siwezi kuacha mwanaye ateketee kwa staili hii.
Mm. E bana mtazamaji, huyo ni Mama Salama bana. Yeye hawezi kumwacha ule mtoto akateketea, yupo tayari kupambana. Huyu mama yeye kazi yake waga ni kuokoa. Huyu mama anapigana sana kuokoa vitu, kuokoa watu, Kuokoa mambo fani machafu unayoona yanaendelea mtaani. Unawagaje sasa watazamaji wako bana? Kwa sababu kuna watu wanakupenda sana Mama Salama. Sisi tunakufikishia ujumbe. Kuna mtu anakuambia nakupenda sana Mama Salama. Kuna mtu anakuambia Mama Salama tupe namba yako. Kuna watu wanakupigia lakini saa hizi
Umewapa namba mpaka wanipigie, waape wenyewe, labda wengine wanataka niwapeleke kwa waganga au mnasemaje?
kuna watu tumewapa namba zako bana. Wanasema simu moja tu kwa Mama Salama. Hakuna hata simu yote iliyoingia nakwambia mimi niko Mombasa, mimi niko Nairobi, mimi niko Dar es Salaam, nataka nionane na wewe.
Jamani, natamani kuonana na nyinyi hata mimi. Yaani nawapenda mpaka naumwa.
Unawaambiaje sasa? Sisi namba tunawapatia.
Yaani na namba ndo hizo mlizopewa. Mi si mmoja tu Mama Salama, sina baya. Kokote unaponiita nimedondoka. Sina vipingamizi. Si unajua mi single mama au chuda ni magonga mwenyewe yani, ninajiamini, sina baya. Mimi tabia nitairekebisha, na pia mkitaka mtaani kwenu pia nipo live.
Bana, yeye yupo live muda wote. Umuhimu wa Mama Salama kwetu sisi ni mmoja tu, ni mama wa kutuhabarisha, ni mama ambaye yupo karibu sana na sisi. Kwa kupitia sisi mtamfahamu sana Mama Salama. Habari zote zinazoona sisi tunarusha, unazoona habari tunasema kuna hiki kinaendelea, jua Mama Salama ndo anayedukua hayo mambo na kutupatia. Sisi hatuna kitu kwa Mama Salama isipokuwa unaweza kusema Mama Salama.